Mmetupokea vizuri na mmetupa ushirikiano, tumejionea mambo mbalimbali pamoja na kuona changamoto mbalimbali zilizowakabili katika utekelezaji wa miradi yenu hiyo. Tunawashukuru na kuwapongeza sana wote. Kama nilivyosema, tumetembea katika maeneo mbalimbali na kujishuhudia miradi yetu mbalimbali. Tulipoenda kwenye miradi ya Boost, tumepata taarifa ya ile tuliyoipita, lakini nadhani tumeona takriban taarifa ya miradi takriban 12 iliyokuwa inajengwa katika halmashauri zetu mbalimbali, hasa shule zilizokamilika, tukiacha na madarasa yanayoongezwa katika baadhi ya shule. Lakini tumeona utekelezaji katika baadhi ya shule tulizotembelea na zile ambazo hatujatembelea kwenye miradi ya SEQUIP awamu ya kwanza kulikokuwa na shule 11 na moja ikiwepo ile shule ya mkoa. Tumeona vile vile SEQUIP awamu ya pili shule 10 ambazo zilipokea pamoja na miradi mingine zaidi ya bilioni 6.6 ukiingisha bilioni 7 nukta zaidi kule kwenye awamu ile ya kwanza. Tumetembea vile vile kuona miradi ya upanuzi wa kidato cha tano kwenye halmashauri zetu mbalimbali iliyopokea fedha za Barrick na ile ya serikali kuu. Tumeona katika maeneo mbalimbali. Tulipokea pia changamoto mbalimbali zilizowakabili katika utekelezaji wa miradi hiyo. Tulichokiona katika hali halisi ya utekelezaji wa miradi yenu mbalimbali kwa ujumla wake, tumebaini kwamba miradi takriban yote haijakamilika. Miradi ya shule za msingi na elimu ya awali zilitakiwa zikamilike tarehe 30 mwezi wa 6, ndivyo tulivyokubaliana na wenzetu. Tarehe za mwisho za utekelezaji zilizokuwa zimewekwa, tulitathmini nchi nzima juu ya utekelezaji, tukabaini kuna mikoa minne hali yao ya utekelezaji ilikuwa iko nyuma sana kiasi cha kutia shaka pengine hatutafika kule ambako tulikotarajia. Mikoa hiyo ilikuwa ni pamoja na mkoa wako, mkoa wa Ruvuma, mkoa wa Iringa, Rukwa pamoja na mkoa wa Kigoma. Kama mnavyofahamu, miradi hii tunayoitekeleza ni miradi iliyo mingi ni ya makubaliano.